Your favorite artist.
Mic check 1 2.
Yo, what's up, ni Jaguar, unasikiza Mambo Mseto na Willy M Tuva. Mambo makubwa.
Yo, bwana, mimi naitwa Platinum Diamond, Mr. President, raisi kutoka serikali ya WCB Wasafi Tanzania. E bwana, niko na mzazi Willy, unasikiliza Mseto. Ndio tunaendanga pamoja jo.
E bwana, inakuwaje se? Naitwa Professor J wa Mitulinga, au sio bwana? Wa Mitulinga, mchawi wa rhymes, mti mkavu. Ya bwana, unasikiliza Mambo Mseto, au sio bwana? Mambo mapya, shughuli mpya, au sio bwana? Afrika Mashariki, mziki ndio uko hapa, au sio? Niko na mzazi Tuva.
Mambo vipi? Mimi ni Alicios na unasikiza Mambo Mseto kwenye Radio Citizen na mzazi Willy M Tuva.
Sema kope. Kope.
Right here.
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
How did you get here?
Unaniuliza ni kama nilitembea kwa barabara.
Nashangaa.
Okay, my dad used to work in Nairobi mpaka saizi. So like during holidays tulikuwa tunakujanga Nairobi. So like nilikuwa nakuja Nairobi tangu nikiwa mdogo. So kwamba ati nimekuja kwa sababu venye nimekuwa mkubwa tu. Lakini tangu nikiwa mdogo nilikuwa nakuja. Nimejua Nairobi kitambo sana. Mimi si mshamba huku.
Aha. So umekuwa ukija Nairobi na katika muda huu ambao ulikuja Nairobi, unajua kuna ile kwamba ukija Nairobi kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona kwamba vilikuwa tofauti na mahali ambapo umetoka, lakini pia vilikusaidia kuwa wewe. What are some of the things ambazo ulijifunza hapa? Ulisema ulikuja Kayole, that's where you
No, actually mi nimeishi actually, tuseme kama almost half the ghettos. Nimekaa Eastleigh, tukakaa Huruma and then Kayole. So tuseme Kayole imenipata sasa kama najielewa kabisa, niko mkubwa vizuri.
Aha.
And life there is tough, man. Pale yani hautembei, hata wewe ukiwa mgeni yani unatembea kienyeji.
Kwa nini?
Kama mwenyeji.
Kisa?
Juu ile mtaa, si unajua tu sifa za Kayole. Kule ni kwa wale wasee, unajua kule unaweza ibiwa hata ideas.
Eh? But it made you. Kayole ili contribute kufanya kwa wewe.
Maisha huko venye ni tough, ili nifunza pia kujisimamia. And then pia sisi kugrow kwetu, so kwamba ati tulipewa kila kitu mezani. Sisi vitu zingine tulikuwa tunajitafutia wenyewe, unajua.
Aha.
So mi yani kama nikiwa tu high school, nikiwa tu high school tangu nikuje Kayole, kusoma Kayole nikiwa high school, sijaitisha mzae wangu sijui ganji ya salon, sijui kwenda salon nini.
Ah. Ulikuwa unajitafutia.
Hizo
Jinsi ulivyokuwa unajitafutia pesa ndio kitu ambacho nataka kujua baadaye. Kitu kimoja ambacho kizuri ulijifunza Kayole ni kuweza kujitafutia.
yeah.
So unasema huko unamuitisha babako sijui pesa ya
Salon nini nini vitu kama hizo. Okay. Unajua kwa akili yako maybe unaweza kuona picture ati pesha, we Mungu wangu. Pesa ya salon ni kama thao 3 huko, but sisi msongo yetu ya shule ulikuwa ukienda sana kama we ni ule umetoka Kayole lakini kule kwa vibombe, unajua.
Vibombe ndio?
Yani mnajiweza kiasi, unajua. Tulikuwa tunashuka Mosodo, hii stingo ya kukuja hapa katikati
Tuta fulani hivi.
kama Mount Kilimanjaro hivi, inaitwa Kilimanjaro I guess.
Ah.
So yeah, ilikuwanga tu punch. So haikukuanga na story mingi.
So ulikuwa unahasolaje, unafanya nini ndio upate hiyo hela?
Mi ni mghetto, so I'd say kuna kwanga tu na tu biashara tu twingine twa ufala ufala tu tunakuanga tu hapo in between.
Hizo biashara za ufala ndio nataka kujua.
Okay, unaweza jikuta maybe ulipita mahali ukashika kiatu so 3, unajua, lakini utaenda uchapanishe mse punch hivi ama nini, unajua.
Ah, so ushaifanya hivyo, ushaifanya hizo hustle.
Hizi za kushika maslingi mbo, unaenda unachapanisha mse, unamwambia hii ni mradi mtu wangu.
Ah, so unanunua kitu fulani mahali, alafu unaenda unauza.
Alafu unaenda unaongeza bei. Au sasa unajua si ni watu wa shule.
Ah.
So unaenda tu na hiyo kiatu shule, unaambia msee hii kiatu mtu wangu ni ngori. Au sasa walikuwa wanajua mimi ni mkosi. Niko najua form, unajua najua story za kuvaa nini. Nikimwambia hii ni nzuri, ni nzuri mtu wangu, ananunua fully.
Aha. So shilingi yako ya kwanza uli make through kufanya biashara gani?
Mi hata nikiwa primary I used to sell groundnuts shule.
Ulikuwa unauza njugu?
Nilikuwa na kuna matunda fulani wild fruits zenye zilikuwanga huko kwetu zilikuwa zinaitwa ngarizo.
Aha.
So Hazikukuanga like zilikuanga ni wild fruit, so lazima uingie porini kabisa ndio uzipate.
Ukazitafute.
But sasa sisi kwetu ni karibu na park, national park. So kulikuwa na mti umemea kwa shamba yetu. So nilikuwa natunda kwa shamba yetu tu natunda hayo matunda mengi nabeba, nikienda shuleni nauza 2 bob, 2 bob.
Maungu huko sasa. Okay. So ukaja Nairobi ukafanya hizo hustle zako, huku unategemea sana mzazi akulipia hata pesa labda ya kuingia studio. But how did you make it kwenye usanii?
Okay. Ilikuwa kama ndoto by the way, because venye nilimaliza shule, my dad hata kungojea ni kae kae Nairobi ama nini, tayari akanitumanga ushago, nika relax huko kwanza. So ilifika point yenye nimekaa ushago sana mpaka na feel eish manze, huku saa pia hakuna ganji, unajua kila saa lazima upige simu Nairobi, yo kama mzae akikukausha amekukausha, unajua. So ilikuwa lazima nitafute design ya venye nitarudi Nairobi, juu hakuna venye naweza kaa tu hivi sifanyi anything nini. So mara ya kwanza nikiambia mzae yako ananiambia chill kwanza nini, ni sort kwanza mabro wako. Na bro wangu mwingine alikuwa amemaliza shule a year before me. Sasa nikaona imekuwa ngumu sana. So mara ya kwanza nikawapima, nikawaambia mi kwanza nimepata job.
Oh, ulidanganya.
Nikawapima nikawaambia nimepata job Nairobi.
Aha.
So si wakaniruhusu nikuje, wakaniuliza ni job gani, nikawaambia sijui ni kazi gani, hata sikumbuki by the way. Niwaambia sijui ni kazi ya kuweka price tag kwa nguo.
He, aha. He.
Ati nimeandikwa job kwa cloth line fulani hapo, so mi kazi yangu kuwekanga price tag kwa nguo tunazihang.
Haikuwa ukweli.
It was not true. So in the morning I used to wake up, natoka, naenda kwa jirani.
Aha. Oh, so alikuruhusu uje Nairobi. Lakini sasa una
Yeah, dada si nimepata job sasa.
na hakuna job saa hiyo.
Hakuna job ya kukuja Nairobi nitafute ka kitu.
Ulikuwa unataka tu excuse ya kuwa Nairobi. So inabidi asubuhi unadanganya kwamba unaenda kazini.
Naamka vizuri masaa ya wale watu wanashukanga stairs na fujo 5. Mi ndio nilikuwa among hao wasee, lakini sasa mi nilikuwa naenda kwa neighbor. Mzae wangu akitoka, nashtuliwa narudi kejani, unaona?
Aha.
So sasa nikakuwa na ile pressure ya hakuna venye pia mi nitakuwa naamkanga daily kila siku. Nilifanya hivyo by the way kama mwezi mzima.
Aha.
Nikaona sasa hapa mwisho wa mwezi kienda kufika nitaitishwa mshahara.
Aha. Na hakuna.
Nikawambia mi nimequit.
Oh, ukaja kumwambia mzee mimi nime.
Nikamwambia mi niliquit kazi. Kwa nini? Sasa unajua hiyo saa nilikuwanga underage bado pia. Nikamwambia mia kwanza sina ID, wananinyanyasa sijui.
Aha.
So my dad si akaniambia okay sawa, but sasa tena bado after nimeacha job nikakaa mwezi mmoja shwa nikarudishwa ushago.
Maungu. Aha.
Tena.
Aha.
He, sasa kufika huko nikajua wa sasa hapa kimeumana. Nikisema nimepata job tena the same no, lazima ikuwe serious.
Aha.
Na unajua sasa niko mi ni mdogo, hakuna mtu anaweza nikijaribu sina ID sahii niko nayo.
Hauna ID saa hiyo. Saa hiyo unayo ID. Aha.
So nikaambia, ikafika point tu sasa sikuwa naweza kujifunga tena. But pia sikuwa ati na plan ya kukuwa msanii, but I used to write music mbele ya mamangu anione, ndio hata siku nitamwambia hiyo kukuwa msanii ilikuwa excuse yangu ingine ya kurudi Nairobi.
Ah. Ah. Aha.
So nilikuwa naandika tu mangoma mbele yake, ndio ile siku nitamwambia nataka kwenda, anajua yenyewe huyu ako serious na Kenya nadu, unajua.
Nataka kwenda. Aha.
So nikaandika mangoma and then nikasema pia lazima nitafute evidence ya yenyewe. Hata kama naenda Nairobi, nani niseme naendanga studio, naenda nini.
Yeah.
So I started texting producers. Sikuwa Facebook, sikuwa Twitter wala Instagram, sina YouTube channel, niko tu Facebook peke yake.
Insta.
So nikaanza kuwa text Vicky Pondis, Magix Enga.
Kama nani ulikuwa unamtext kwanza?
But mara ya kwanza nikiwa text, niliwa text na ile perspective ya kusaidiwa. So mara ya kwanza kwanza nikakuwa naendanga studio, lakini naona tu hapa saa zingine unaenda studio unaketi tu, unajua. So unaona tu wasee wanaingia wana record wanatoka, wasee wanaingia wana record wanatoka
Studio kama gani ulienda ya kwanza? The first studio ulienda?
kwa Vicky Pondis.
Aha.
But sasa huko pia ilikuwanga experience poa because yeah, alikuwa ananiambia kuja studio.
So alikwambia come, alikuwa.
Nishai record hata ngoma huko kwake.
Ngoma sijawahi.
Ilitoka? Kwa nini?
Hiyo hata ukisikia utasema si Ssaru. So nikarecording ngoma huko pia, yeye kuna vitu alikuwa ananichanua chanua, unajua?
Aha. So first producer ambaye ulifanya naye kazi ilikuwa ni Vicky Pondis.
But yeah, Vicky Pondis.
Aha.
Hiyo ngoma haikutoka because mi pia niliachanga kwenda huko.
Aha.
So ikafika time fulani nikatext Motif. Motif kumtext nikamuuliza, akaniambiaje, nikamwambia oh mi naweza imba nini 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 nini, akaniambiaje njoo studio.
Aha.
Lakini sasa hiyo time saa nikienda studio nilikuwa saa nishachoka kwenda na ile perspective ya kusaidiwa.
Aha.
So mi nikamwambia mi hata si ati nataka unirekodie ngoma bure ama nini. We niambie naweza fanya nini nikuwe on the spotlight, like wasee wanijue.
Aha. Aha.
Okay, haikukuanga that serious juu unajua pia mwenyewe nilikuwa nimejiuliza, sasa nimetoka tu all the way from Maungu. Niko Nairobi mwanzo, hata watu wenye wananijua peke yake ni watu naishi nao plot moja. Hata si mtaanza kujulikana vipi? Sasa lakini akaniambiaje, okay, we fanya hivi, nikamrapia kwanza, nakumbuka nilimrapia.
Unaweza kumbuka vile ulirap? Tupe hiyo mistari ambayo ulimpatia first.
Akia nani tena zilikuwa za kitambo, alafu tena nimesahau for real.
Tupe tu, haina shida.
Ningekuwa nakumbuka, but zilikuwa si za ufala, zilikuwa zina make sense by the way. Ni venye sasa nilikuwa nikirap, mabeshi wangu wako like, huyu ni ule Ssaru wa jokes mwenye tunamjua, kumbe ulimi yake inaweza kazika aspit vitu zingine za maana, unajua.
Ah.
So Motif akaniambia weenda urecord tu freestyle yako video nitumie and then we'll post it, you never know who might see it.
Eh. Eh. Aha.
So me it took me like 3 weeks. Nimekaa tu nafikiria sasa huu pia na yeye ananiambia ni post, ndo mwanzo niko Facebook peke yake.
Aha.
Sasa sikuanga na hope na hiyo advice yake. But sasa siku moja nikirap tu hizo zoma mistari zenye nimesahau sasa.
Aha. Eh.
Beshte yangu mwingine akakuja akaniambia, manze Ssaru wewe ni mnoma sana, unajua? Mbona usirecord ka video ukinini? Na sikuanga, actually sikuanga nimerecord juu sikuanga na simu poa ya kurecord.
Aha.
Sasa akanipea simu yake
Ukajirekodi.
Keki, cheki, utamuni ya keki keki, najua unapenda vitu tasty.
nikajirecord.
Unataka keki, najua singo za imenti. Wacha ni come to seti, boy noko kijua niko tempti. Haba huyu wako ni ngwati.
So usiku simi nikapost tu kwa sikumtumianga hata Motif, nakumbuka mara ya kwanza nikaipost kwa status zangu before nilale. Actually nilipost before nilale juu sikuwa nataka wase waanze kunienjoy nikiwa macho.
Eh. Aha.
So nikapost hivi na nikalala. Kuamka, he, nimetrend.
Eh. Eh.
Sasa hata replies zenye nakuta kwa inbox yangu zimepita zile namba zenye niko nazo, contacts zenye niko nazo hapo kwa watu wamekuja, namba yangu imetembea yani.
Aha. Watu walipenda kile ambacho walifanya. Aha.
Na video ya kwanza nikipost sikuweka any detail about me, like hapo niandike sijui Instagram handle yangu, Facebook handle yangu, sikuandika anything.
Aha. Eh. Ah.
So mara ya kwanza ikienda ilienda tu hivyo.
Kwa WhatsApp. Kwa hivyo ulikuwa hujaingia hata Instagram.
Sikuwa nimeingia hata Instagram.
So ulipost kwenye Instagram baadaye.
Nilikuja sasa nikaipost kwenye Instagram baadaye, of which hata kufungua hiyo account, actually ni best yangu alinipea account yake, ilikuwa about 100 and 100 followers.
Baadaye. Eh. I see. So wewe uli make it kupitia kwenye video ambao ulijipost tu for fun, ukaweka kwenye status ya WhatsApp na ndio ikawa breakthrough yako.
Yeah, exactly. Yeah.
Sasa baada ya kupost hiyo, nani ambaye alikuwahi kucontact na ndio akakufungulia milango kwenye usanii?
Actually, bro, my big brother again. Unajua yeye wakati akisikianga tu nimeenda studio, tangu tu nikianzanga alikuwa na follow up. Unajua nataka kujua nimerecord nini, kumeendaje, nini nini. So alikuwa tu on top yeye mwenyewe ananiangalia. So after sasa nimetrend, akaniambiaje anajua msee mwenye kuna vitu mbili tatu tunaweza saidiana. So that is when now I met the previous manager.
Aha.
Ndo tuka sasa hapo tukiwa na yeye, tukiwork tu na yeye, ndo sasa wasee wakakuwa wanakuja, like watu tu hata si ma celebrity ama nini, wanakuja tu from nowhere, oh mazee Ssaru, mimi nataka kushutia video.
Aha. Aha.
Ma producer kwanza, ma upcoming producers wengi sana walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi, but pia ma producer wengine wengine sasa hata akina msanii wa kwanza ambaye alini identify, alini recognize actually before hata yani ni hata ni yani I think hata sikuwa nimeblow hivyo, ndo freestyle yangu imetrend kama siku mbili hivi.
Walikuwa approach wengi sana. Okay.
Mtu wa kwanza kunitafuta ni Paroti.
Aha.
So Paroti akakuja akaniambia, yo manze, hata sasa hiyo yani hata sijafikiria kwanza kama yenyewe kweli nataka kukuwa msanii.
But tayari akakuja, yo manze, mimi nataka sijui kuweka kwa ngoma yangu, sijui nini nini, kuna ngoma nataka sijui tufanye.
Did you do it?
Yeah, ndo ile pupupu sasa.
Ndio ngoma yako, collab yako ambayo uliifanya ya kwanza.
Ilikuwa kolabo ya kwanza.
I say.
Swag.
One thing ambayo unaweza kujifunza kutoka kwa Ssaru ni kwamba sometime kwenye maisha unaweza pitia changamoto nyingi sana, but kitu ambacho unaweza kukupatia ama kukufungulia milango ni kitu ambacho watu wengi ukidharau ama uende wakidharau. You never know your luck. Mara nyingi wasanii wanalalamika, oh, sipewi chance kwenye radio, sipewi chance kwenye TV, sipewi chance, mapresenter hamtuchezi kwa sababu tuko underground. What do you have? Use what you have to get to what you want.
Kweli kabisa.
Ssaru alitumia ile simu ya kuomba akaipost tu kwenye followers wake wachache kwenye WhatsApp. Baada ya hapo aliamka kuwa star. You can make it.
Weka danda linateta, najigamba mimi najua kupepeta.
Just use what you have na utafika.